Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa waandishi, salamu alaikum.
Salamu alaykum.
Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kufika Chato na kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Mheshimiwa Rais,
Namshukuru sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kutukaribisha hapa Chato ili kupata muda mfupi wa kubadilishana mawazo juu ya mambo ambayo yanahusu nchi yetu. Mimi binafsi nazidi kumshukuru kwa sababu kabla ya kufika hapa nimepata fursa ya kutembelea mradi mkubwa wa mkakati, mradi wa Magufuli Bridge ambao wahusika pale walinitembeza na kunieleza, na nimevutiwa sana na mradi ule kwa sababu sio tu kwamba utaunganisha mikoa mbalimbali ya Tanzania, bali zaidi utaunganisha nchi katika mbalimbali katika eneo letu la Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa muono wake, na akaona muhimu wa mradi ule ambao ukimalizika utakuwa na manufaa makubwa sana kwa Tanzania na majirani wetu. Lakini la pili, namshukuru kwa kutukaribisha na tukaweza kutumia muda mfupi kubadilishana mawazo juu ya nchi yetu ya Tanzania na juu ya mambo ambayo yanawaunganisha Watanzania, lakini pia kushauriana juu ya namna bora zaidi ya kuweza kuwatumikia Watanzania wenzetu. Niseme tulikuwa na mazungumzo mazuri, mazungumzo ya kidugu na mazungumzo ambayo mimi yamenipa matumaini kwamba kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pamoja na sisi, hasa katika suala zima la kuimarisha umoja, upendo na maelewano katika visiwa vya Unguja na Pemba. Nimefarijika sana kumsikia mwenyewe Mheshimiwa Rais akituhakikishia kwamba yuko pamoja na sisi na atatuunga mkono kwa hali na mali. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini nimshukuru vile vile rais wangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye vile vile kuwepo pamoja na kwa pamoja tukaweza kuchangia mawazo, na nadhani kumsikia Mheshimiwa Rais Magufuli imetupa moyo zaidi sisi wa kuzidi kuwaunganisha Wazanzibari ili tufikie yale malengo ambayo yanatarajiwa. Kwa hivyo kwa hayo machache nakushukuru Mheshimiwa Rais, na kushukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na washukuruni waandishi. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Seif.
Sharif Hamad kwa hotuba yako. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naomba katika nafasi ya pili kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa nasaha zake. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, ndugu zangu viongozi mlioko hapa, waandishi wa habari, kwanza kabisa na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika kikao ambacho tumekifanya kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano na sisi, mimi Rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais. Niseme kwamba kikao chetu kilikuwa kizuri sana, kikao kilichokuwa na madhumuni ya kuijenga nchi yetu. Kwa hivyo kwanza nianze kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utayari wako wa kufanya kazi na sisi viongozi wa Zanzibar. Leo tuko hapa mimi na Maalim Seif Sharif Hamad tukiwa wamoja, tukiwa tunaongoza serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Na nataka niseme haya yasingewezekana kama tusingepata sapoti yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mara zote umekuwa mstari wa mbele kutaka Zanzibar iwe ya umoja. Ukiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mara zote umekuwa unanisupport katika juhudi zetu za kuleta umoja kule Zanzibar. Leo tuko hapa tukiwa wamoja, tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na nataka nikuhakikishie kwamba sio sisi tu kama viongozi tulioungana, lakini Wazanzibari wote sasa hivi wana mwelekeo wa kuwa wamoja. Zile kasoro zetu, zile tofauti zetu za kisiasa tumeziweka pembeni. Sasa hivi sote tunashirikiana katika kujenga nchi yetu. Kwa hivyo nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata nafasi hii ya kuja kushauriana na wewe kuhusu mustakabali wa taifa letu. Lakini nikushukuru zaidi kwamba kama ulivyozungumza kwamba utakuwa tayari kutusaidia katika kujenga nchi. Ni hivi juzi tu tumepata taarifa ya kwamba umekutana na ujumbe. Nikupe uhakika tu kwamba mimi na Maalim Seif Sharif Hamad tunafanya kazi kwa karibu. Tunafanya kazi ya kuunganisha wananchi wa Zanzibar. Tunafanya kazi ya sasa kuleta maendeleo makubwa kule Zanzibar. Na nataka nikuhakikishie tukienda hivi, sina shaka hata kidogo, ndani ya miaka 5 hii tutaweza kupata maendeleo makubwa. Kwa hivyo leo tuko hapa mbele yako tukiwa tumepata fursa ya kuzungumza na wewe, kujadiliana na wewe mambo yenye kuleta mustakabali mzuri wa taifa letu bara na visiwani. Nimalizie kwa kukushukuru sana kwa kutoa fursa hii ya sisi kuja kukutana na wewe ili tupange mambo ya kuwasaidia, ya kuwaendeleza wananchi wetu. Tunakuahidi kwamba mimi na Maalim Seif tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuleta umoja wa kitaifa, tutaendelea kuijenga Zanzibar kwa manufaa na mustakabali wa Wazanzibari wote. Mwisho nikushukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kuja hapa Chato kukutembelea na kuzungumza na wewe.
Na nataka niwaambie wananchi kwamba mazungumzo yetu kwa kweli yalikuwa mazuri sana, yanatupa nguvu mpya, yanatupa ari ya kwenda kufanya maendeleo makubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu basi aweke baraka katika haya ambayo tumeyajadili ili tuweze kupata yale tuliyokusudia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba sasa nikukaribishe nawe Watanzania wakusikilize baada ya mazungumzo yenu ya leo, nini kimejiri na nini unawaambia. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Maalim Seif.